Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, tumepata fursa kukutana na mume wa Queen Darleen ambaye kwa sasa tunaweza tukasema ni Baba Balkisi. Heshima yako bro.
Shukrani sana mama.
Hongera sana.
Asante sana.
Watu wengi wanatamani sana kufahamu. Tumemuuliza kule Queen Darleen kirefu maana ya jina halisi la Balkisi. Unaweza ukatufafanulia kidogo hapo?
Barkisi ilikuwa imetokana na kisa cha Nabii Suleiman. Kipindi ya ufalme wa Nabii Suleiman kulikuwa na mwanamke aitwa Barkisi. Siku moja Nabii Suleiman katika matembezi yake, Nabii Suleiman alijaliwa jeshi kubwa sana. Alikuwa jeshi la binadamu, jeshi la majini na jeshi la ndege. Akagundua kwenye msafara wake kuna ndege hayupo. Akasema huyo ndege hayupo, akirudi anipe sababu ambayo ya msingi itanifanya mimi simchinje kwa sababu ameondoka bila ruhusa yangu. Kweli yule ndege akarudi. Yule ndege anaitwa Hudhud. Ndege wenzio wote wakamwambia leo Nabii Suleiman amekasirika sana. Na anasema ulivyoondoka inabidi umpe sababu ambayo atakufanya yeye asikuchinje. Akamwambia sawa. Akampata Nabii Suleiman. Suleiman akamwambia Hudhud, umeondoka bila ruhusa yangu. Nataka sababu ambayo itakunifanya mimi nisikuchinje leo. Akamwambia nimetoka mashariki ya mbali. Kuna sehemu mfalme ni mwanamke alafu anaabudu jua, yaani maana ni malkia, yani ndio anaongoza hilo eneo lote. Alafu anaabudu jua. Alafu yule mwanamke ukiachana na hivyo ana kiti cha enzi ambacho Nabii Sulemani hauna. Sulemani akasema okay, kwamba kuna huyu mtu. Kwa hiyo mimi nataka yule mwanamke aje hapa. Akaandika barua akampa Hudhud ampelekee yule Barkis aje pale. Lakini hapo hapo kwa yule Barkis alikuwa na kiti cha enzi, akaamuru wanajeshi wake na viumbe vyake vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia Nabii Sulemani walete kile kiti pale. Kile kiti kinaitwaje? Akatokea jini akasema mimi ukitema mate akikaba hajakauka kiti na kwa nimeshakuletea. Akatokea bwana mwingine akamwambia sikia Suleiman, mimi wewe ukipepesa macho tu kiti nakileta hapa. Kweli baada ya kupepesa macho kile kiti bwana kikaja pale. Baada hapo inasemekana Malkia Balkis akaenda kwa Nabii Suleiman. Kwenda kwa Nabii Suleiman, kufika tu kwanza ile malumalu tu Nabii Suleiman alihisi maji, akainua mpaka nguo yake, inasemekana mpaka mapaja yake Balkis akaonekana. Akamwambia hapana, hayo sio maji, hiyo ni malumalu ambayo mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na kuwa na kumiliki vitu kama hivyo. Akamwambia hayo sio maji. Akashusha ile nguo. Akamtembeza kwenye jumba lake ambalo zamani kulikuwa hakuna umeme, lakini hilo jumba lilikuwa linawaka taa kutokana na zile malumalu ambazo zimo mule ndani, madhahabu, maalmasi ambao wanawaka. Inasemekana Barkis akasaliti amri kwa Nabii Sulemani kutokana na ufalme ambao Sulemani anao. Inasemekana akaolewa na Nabii Sulemani akawa mke wake. Kwa hiyo Barkis alikuwa mwanamke mmoja mzuri sana. Na hata huko kwa yeye mfalme ni alikuwa mzuri mno. Alichanganyika binadamu na jini. Mama yake alikuwa jini na Barkis baba yake alikuwa binadamu, alikuwa mwana wa zuoni. Yeah.
Sawa, ni jina ambalo lina maana kubwa, lakini pia ni jina ambalo lipo katika kidini zaidi. Umejipangaje sasa kumlea mwanao katika misingi ya kidini?
Katika misingi ya kumlea mtoto, hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae awe na tabia mbaya. Kila mzazi huwa anapenda mtoto awe na malezi mazuri, mtoto aje kuwa bora, awe mfano wa watoto wengine. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na kesi naomba Mwenyezi Mungu anijalie mwanangu aje kuwa mtoto mwema, kwa sababu huwezi jua unaposema wewe unapopanga wewe Mwenyezi Mungu pia anapanga lake. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu nipate mtoto mwema, Barkisi awe ninavyotaka mimi, kwa jinsi ninavyoomba Mwenyezi Mungu.
By the way, nimemsikia mama yako hapa anafurahishwa sana na anafurahi, anampongeza sana Queen Darleen kuweza kumpatia mtoto wa kike. Unahisi kwa nini ameamua kuonyesha furaha yake na kumpongeza kwa kumletea mtoto wa kike?
Moja ya kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda ni mtoto. Nilikuwa napenda sana mtoto. Kwa hiyo swala la yeye Darleen mimi kunipa mtoto, yeye kafurahi sana, na ambao mimi kwa kilio changu, unajua mama na watoto wa kiume bwana. Kwa hiyo jambo ambalo linakusumbua yeye pia linamuumiza. Kwa hiyo kaonyesha furaha yake leo. Mmemuona Yesu kwamba akasema kuwa na furahi leo, nafurahi sana mwanangu akapata mtoto wa kike, na kitu ambacho yeye kwa anapenda sana.
Sawa, mimi nataka chochote cha kumwambia sasa Queen Darleen kwa sababu ni mke wako, amekupatia mtoto na kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko, ugomvi wa hapa na pale. Tunaona tu stories zinaendelea. Kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Mimi cha kwanza nampenda sana mke wangu. Hizo zinazotokea Instagram ni maisha ambayo watu muda mwingine wanatengeneza, hawajuagi kwamba maisha yale sio ya halisi ya watu wanaoishi. Kuandika Instagram sio mtu anavyoishi. Iko hivyo. Kwa hiyo nampenda sana mke wangu. Vinavyoongeleka wengine wajue kwamba muda mwingine inakuwa sio kweli. Mtu akiamka tu anaandika tu, baada hapo maisha mengine yanaendelea. Yeah.
Lakini wanadai kwamba mapenzi yamehamia sana kwa Queen Darleen.
Hapana, sio kweli. Mimi napenda sana wake zangu sana. Yeah, Darleen ni star. Kwa hiyo mimi nikifanya jambo na Darleen linaenda sana kuliko nikifanya jambo na Sabra. Sabra ana vitu vingi ambavyo Darleen hana. Sabra anakaa kwake.
Darleen mimi nimempangia. Sabla na magari mawili, Darleen sijamnunulia gari. Haya, napendelea nani hapo? Kwa hiyo watu tu wanatengeneza lakini hawajui sisi tunaishije. Sisi hatuna tatizo. Mimi nampenda sana mke wangu. Mmoja ya vitu ambavyo mtu akitaka kunichanganya ni wake zangu. Nawapenda sana wake zangu.
Labda siku ya 40 ya leo kuna chochote ambacho umemwandalia Darleen pamoja na mwanae?
Hamna, ni kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Yote tunachokifanya hakiwezi kuwa kigeni, watu vikubwa huko. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kumuombea Mwenyezi Mungu mtoto wangu na mke wangu Darleen. Hakuna lingine. Hilo ndo kubwa.
By the way, tumepata comments tofauti tofauti. Watu wanadai kwamba hawajaiona familia nzima ya WCB hapa. Labda una chochote cha kusema kuhusiana na hili?
No, Lavalava alikuwepo hapa. Mbosso alinipa udhuru kwamba leo kuna ipo katika upande wa familia, kuna jambo la kifamilia na sort out. Diamond kapiga simu, alikuwa na jana alikuwa na ugeni, ila leo muda wote saa yote anatia timu. Akai mbali na hapa, ni jirani yangu tu hapo. Kwa hiyo kama muda fulani hivi mkiendelea kuwepo, mtamuona bwana mkubwa anatia timu hapa.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, tulikuwa tunapiga story na baba wa Balkis, lakini pia tunatamani pia kupiga story na Queen Darleen ambaye tunafahamu ameweza kupata mtoto wake na leo ni 40 yake. So kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukatamani zaidi kuyafahamu. So tuko hapa kusogezea update zote ambazo wewe pia unatamani kuzisikia. So acha tusogee karibu kwa Queen Darleen zaidi. Oya, Bongo Touch bana, tumepata fursa kukutana na Mama Balkis kwenye 40 ya mtoto wake. Hongera sana.
Asante sana.
Umeipokeaje hii siku kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho faraja katika ndoa, faraja ya kuongeza familia. Yes.
Naona kama saizi kwenye mitandao ya kijamii watu wanaanza kusahau Queen Darleen, wanasema Mama Balkis, Mama Balkis. Unahisi Balkis ana nini hasa mpaka jina kama la Queen Darleen nataka lipotee?
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anachojua nini nachombariki binti yangu.
Okay, sawa. By the way, sasa hizi ni mama, tumeona pia mama hapa amekupongeza kuhusiana na kumletea mume wako mtoto wa kike. Hiyo inakupa nini wewe kama mwanamke?
Inanipa faraja kwa sababu kama ukileta kitu kwenye familia na wakakipokea vizuri, basi ni faraja tosha. Yes.
Tuzungumze kidogo kuhusiana labda na kazi yako ya muziki. Una mtoto tayari ana 40 yake. Je, kwenye muziki saizi tutamuona Queen Darleen labda anapotea au
We, siwezi. Siwezi, nipo na nitaendelea kufanya tu kazi zangu kama kawaida.
jinsi ambavyo nimezungumza na mume wako ametuambia kwamba Balkis ina maana kubwa sana. Wewe kama mama saizi tunakuona umekuwa ni mama tofauti sana, dini umeishika vizuri, tunaona hata posti zako na vitu kama hivyo. Umejipanga vipi kumlea mtoto wako kwenye malezi yale yaendane na lile jina ambalo amepewa na babake?
Hakuna mtu ambaye anapenda mtoto wake apate matatizo au aingie kwenye malezi mabaya. Nitalea tu kadri ya uwezo wangu ninavyoweza kulea, na hata akija kubadilika yeye mwenyewe kibinadamu, kidunia, Mwenyezi Mungu ndo atakayekuwa anajua. Lakini kama akienda tofauti na nikiona lazima nitamkataza.
Una kitu gani cha kusema, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii saizi kumekuwa kuna kaugomvi fulani hivi kwa mke mwingine. Wewe kama mama ambaye saizi tayari umeshapitishwa na kila mtu, neno gani ambalo unaweza kusema kutokana na vile ambavyo pia tumeona posti zako?
Sio chizi mpaka kusema kugombana na mtu.